3 na hii ndo mida mume wangu kurudi kazini.
Mume wake anatumia pesa za nguvu za giza
Kwa nini umechelewa kunifungulia mlango?
Samahani mume wangu, nilikuwa nampatia mgeni maji.
Oh, kumbe tuna mgeni. Habari yako?
Salama shem, shikamoo.
Mume wangu, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kiulizo. Leo alinipigia simu akaniambia, dada, nataka nije nyumbani. Kwa nikamwambia sawa, njoo. Lakini naomba unisamee mume wangu, maana sikukupa taarifa mapema.
Ah, usijali. Jisikie uko nyumbani.
Sawa shem.
Ah, basi mimi naenda kupumzika.
Sawa, basi mi naomba nimuonyeshe nani sehemu yake ya kulala alafu nakuja.
ambazo zinatokea kusini mwa mashariki, na kama tutachelewa, basi hii itawamaliza wote. Na hilo tatizo kwangu ni dogo sana. Mimi mganga wa shesheshe bobonga bonga neze bobonga bonga mkulukulu bwanga takashanga. Kinachotakiwa kufanyika ni kwenda nyumbani kwake, na nitahakikisha kila kitu nakiweka sawa.
Simona, nilikwambia nikikuzoea kila kitu kitaenda sawa. Simuona sasa.
Hata kama mume wangu ndo dakika 2, yaani dakika 2 tu ushamaliza.
Hivi wewe mwanamke, kwa nini hauna shukrani? Dakika 2 unaziona ndogo, wewe unataka ziwe ngapi? Unataka kunifanya kama roboti, si ndio? Huu ni mwili na mwili unatumia damu.
Lakini hiyo sio kawaida mume wangu.
Kawaida ya nani? Kawaida ya huko Swahilini kwenu ambao hawana future yote ya maisha, wanachowaza wao ni tendo la ndoa tu. Sisi matajiri hivi sio vitu vyetu, tuna vitu vingi vya kufanya. Wewe unataka nguvu zangu, akili zangu niwekeze katika hiki, biashara zangu atanisimamia nani? Mimi nilifikiri utashukuru, utafurahi, lakini ndo kwanza unaanza kulaumu. Serious?
Sio kama nalaumu mume wangu, nilikuwa nasema tu labda tunaweza tukaendelea tena.
We mwanamke wewe, unapenda mchezo kama chakula, na hiki ndo kitachofanya mimi na wewe tuachane. Ovyo.
Unajua kuna kitu sijakuambia. Toka amenioa huyu mwanaume hajawahi kugusa mwili wangu.
We. Chi, hebu acha kumtoa umana mume wako bwana.
Simtoe umana na kuambia ukweli.
Ila jana alijaribu.
Sasa kwa nini useme amejaribu?
Kwa sababu zilikuwa ni dakika 2 za majaribio.
Basi sawa. Kama yeye ameweza kukupa dakika 2, mimi nitakuongezea dakika 58 ili tupate lisali moja. Semaje?
Naam. Ulikuwa nami ni DJ Kwio. Katika Bongo Bongo episode. Umeona eh? I love you so much. Karibuni.
Ndani ya Bongo Bongo episode. Umeona eh? Karibuni.